Tunaambiwa kwamba wakati ambapo idadi ya vifo kutokana na vita vya Gaza ikipindukia takribani watu 40,000, duru mpya ya mazungumzo ya kutaka kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na Hamas imefanyika nchini Katari. Vyanzo vya kuaminika kutoka kwa baadhi ya wanadiplomasia wameripoti kuanza kwa mazungumzo hayo mjini Doha, ambapo wapatanishi kutoka Marekani, Misri pamoja na Katari wamekutana na wajumbe wa Israeli, huku Hamas ikikataa kushiriki, lakini ikasema iko tayari kupokea taarifa ili kufahamu mambo yaliyojadiliwa. Hamas imesema kwamba hawahitaji mazungumzo mapya bali ni utekelezwaji wa makubaliano ya mpango uliopendekezwa na Marekani, na wametupilia mbali kabisa masharti mapya ya Israeli ya kutaka kuachiliwa kwa mateka 33 katika awamu ya kwanza ya makubaliano hayo. Ikulu ya Marekani ya White House imezitolea wito pande zote kushiriki ili kufikia makubaliano ya kusisitiza kwamba maendeleo zaidi bado yanawezekana katika siku zijazo. Mkuu katika idara ya ujasusi wa Marekani yani CIA William Burns, waziri mkuu wa Katari Mohammed bin Abdulrahman Al Thani pamoja na mkuu wa idara ya ujasusi wa Misri Abbas Kamel ni miongoni mwa wanadiplomasia walioshiriki duru hiyo ya mazungumzo kama ilivyokuwa hapo awali. Wapalestina katika ukanda wa Gaza wana matumaini kuwa na duru hii ya mazungumzo ya kusitisha mapigano inavyoendelea huko Katari huenda ikasaidia kuimaliza vita hivyo. Abu Ninari amesema ni mkazi wa Gaza. Yeye amesema kwamba Mola, tuna matumaini watafikiana na kukomesha hali hii kwa sababu watu wamechoshwa kabisa, watu hawana nguvu tena, wamechoka na vita. Akizungumzia idadi ya vifo iliyopindukia takribani watu 40,000 huko Gaza, Rais wa mamlaka ya Palestina Mohamed Abbas amesema kwamba alipohutubia bunge la Uturuki nchini Ankara siku ya jana kuwa atalitembelea eneo katika ukanda wa Gaza bila kujali iwapo hatua hiyo inaweza kuhatarisha maisha yake. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na haki za kibinadamu Volker Turk amesema katika taarifa iliyotolewa mjini Geneva kwamba hali isiyoweza kufikirika imetokea kutokana na kushindwa mara kadhaa kwa jeshi la ulinzi la Israeli kutekeleza kanuni za vita na kwamba kiwango cha uharibifu kilichokifanya na jeshi la Israeli dhidi ya nyumba, hospitali, shule pamoja na majengo ya ibada ni cha kusikitisha mno. Katika hatua nyingine, msemaji wa White House anayeshughulikia masuala ya usalama wa taifa la Marekani John Kirby amesema taarifa zinaonyesha kuwa Irani haijaondoa uwezekano wa kuishambulia Israeli, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kuyatumia makundi ya wanamgambo yanayofadhili. Kirby amesisitiza kuwa Marekani inafuatilia kwa karibu hali hiyo na iko tayari, ingawa ana matumaini kuwa hali haitofikia huko. Wataalamu wa kisiasa za Mashariki ya Kati wanasema kufikiwa kwa makubaliano ya usitishwaji wa mapigano huko Gaza huenda kunaweza kushawishi Irani kushiriki au washirika wake kutolipiza kisasi dhidi ya Israeli kufuatia mauaji ya kamanda wa Hezbollah pamoja na kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh, na hivyo kuepuka mzozo mpaka zaidi wa kikanda. Tutoke huko Mashariki ya Kati twende kule nchini Ukraini pamoja na Urusi, ambapo tunaambiwa kwamba Zelensky amesema kwamba vikosi vya Ukraini vimeukamata mji wa Urusi. Rais wa Ukraini Zelensky amesema vikosi vya nchi yake vimechukua udhibiti kamili wa mji mdogo wa Sudzha uliopo kwenye mkoa wa mpaka wa Urusi wa Kursk ambao wanajeshi wa Ukraini waliuvamia wiki iliyopita. Tangazo hilo la Zelensky limetolewa wakati Moscow imesema kwamba imepeleka wanajeshi wanyonge kuvikabili vikosi vya Ukraini vilivyoingia ndani ya ardhi yake. Katika ujumbe aliotuma kupitia mtandao ya kijamii, Rais Zelensky amesema vikosi vya nchi yake vimepata mafanikio ya kukamata kikamilifu mji huo na kuwatimua wanajeshi wa Urusi waliokuwa wakiulinda. Kiongozi huyo Alipatiwa taarifa hizo na makamanda wa jeshi lake waliofanya nao mazungumzo siku ya jana. Amesema tayari vikosi vyake vinaanzisha kamandi ndogo ya kijeshi kwenye mji huo, lakini hakutoa maelezo ya kina kuhusu kituo hicho wala kufafanua jukumu lake kwenye mji huo mdogo. Mji huo ambao ndio mkubwa zaidi kukamatwa na Ukraini ndani ya ardhi ya Urusi ulikuwa na wakazi wasiozidi 5,000 kabla ya kuzuka kwa vita baina ya nchi hizo mbili mwaka wa 2022. Katika mji huo ndio kunapatikana kituo kikubwa cha kupima gesi asilia ya Urusi inayosafirishwa kwa mabomba makubwa kupitia ardhi ya Ukraini kwenda katika mataifa ya Ulaya. Gesi husafirishwa kutoka kwenye visima vilivyopo huko Siberia na kisha kupitia hapo na hatimaye kuingia kwenye miundombinu inayokatisha ardhi ya Ukraini. Ingawa taarifa ya kudhibitiwa mji huo na vikosi vya Ukraini hazijaweza kuthibitishwa na vyanzo huru kutokana na vita ambavyo vinaendelea, ikiwa ni madai ya ukweli ama la. Kama ni ukweli, basi itakuwa ni mafanikio makubwa ya jeshi la Ukraini ndani ya ardhi ya Urusi. Kiev iliwatuma wanajeshi wake kuvuka mpaka na kuingia Urusi kupitia mkoa mpakani wa Kursk mnamo wiki iliyopita. Katika operesheni hiyo ya kushtukiza na inayotaja kuwa ni ya uthubutu usio na mfano, Ukraini inasema kwamba imefanikiwa kukamata ardhi ya Urusi yenye ukubwa wa kilomita 1000 za mraba. Picha za satelaiti zilizofanyiwa tathmini na shirika la habari la AFP zimeonyesha athari za mashambulizi ya droni za Ukraini kwenye kituo vya kijeshi vya Urusi katika mji huo. Zinaonyesha mahala mawili kwenye uwanja wa ndege wa kambi ya kijeshi yameharibiwa na kuna ishara pia ndege mbili za kivita zilizokuwa zimeegeshwa kwenye uwanja huo nazo zimelengwa. Mapema siku ya jana, gavana katika mkoa huo wa Kursk aliamuru kuhamishwa kwa watu kwenye wilaya ya jirani ya Glushkovo inayopatikana kilomita 45 kutoka katika mji wa Sudzha. Uamuzi huo uliashiria vikosi vya Ukraini vinasonga mbele kuelekea katika wilaya hiyo. Tangu mapema wiki hii, mamia ya maelfu ya Warusi wamehamishwa kutoka katika mkoa huo wa mpakani kutokana na operesheni hiyo ya jeshi la Ukraini. Hii leo pia waziri wa ulinzi wa Urusi ametangaza kwamba Moscow inapeleka wanajeshi zaidi kulinda mkoa mwingine katika mpaka wa Belgorod. Waziri Endu amesema Urusi inachukua hatua madhubuti kulinda mkoa huo dhidi ya mashambulizi ya Ukraini yanayofanywa na vikosi vilivyovuka mpaka. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba matumaini mapya ya kupatikana haki kwa mauaji ya Gatumba. Human Rights Watch imesema kwenye ripoti yake kwamba kuna matumaini mapya ya kupatikana haki baada ya waathiriwa katika mashambulio kwenye kambi ya wakimbizi ya Gatumba nchini Burundi kufungua kesi kwenye mahakama ya jinai. Walionusurika pamoja na ndugu ya waathiriwa katika shambulio la mwaka wa 2004 katika kambi ya wakimbizi ya Gatumba mjini Burundi wamefungua kesi dhidi ya watuhumiwa wa uhalifu katika nchi zao za Burundi, Rwanda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Madai yao yanajumuisha mauaji halaiki pamoja na uhalifu dhidi ya binadamu katika juhudi za kutafuta haki baada ya uhalifu waliotendewa miongo miwili iliyopita. Wakili anayehusika katika kesi hizo amesema taarifa hii imewasilishwa pia kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC ya mjini The Hague. Amesema malalamiko hayo mapya yanawahusisha pakubwa viongozi wawili wa FNL, Agathon Rwasa na aliyekuwa msemaji wa kundi hilo Pasteur Habimana. Mnamo Agosti 13 mwaka wa 2004, jeshi la ukombozi wa taifa nchini Burundi ambalo ni kundi la zamani la waasi liliwalenga zaidi ya wakimbizi wa Banyamulenge Watusi wa Kongo kutoka katika jimbo la kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kambi ya Gatumba iliyoko karibu na mpaka kati ya Burundi pamoja na Kongo. Zaidi ya raia 150 waliuawa, wengine 106 walijeruhiwa. Wakimbizi hao walikuwa wamekimbia mapigano nchini Kongo. Kundi la waasi hilo ambalo wengi wao ni Wahutu pamoja kutoka Burundi waliwaua kwa kuwafyatulia risasi au kwa kuwachoma moto wakimbizi wa Banyamulenge. Wanakwambia huko wakiwaacha wakimbizi katika makabila mengine ya Warundi waliokuwa wakiishi katika kambi hiyo.